Ndugu zangu Waislamu, hii ni bahati kubwa aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man ahyahu Allahu ila Ramadhana faqad manna alayhi minnatan kabira, aliyepata bahati akapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uhai mpaka kuidiriki Ramadhani mwaka huyu, aelewe kuwa Mwenyezi Mungu kamzawadia zawadi iliyokuwa kubwa. Fadhila zake ni nyingi na kubwa, hazina mfano. Wanatamani hao tuliowazika jana, tukawazika juzi, tukawazika kabla ya Ramadhani kuingia, wanatamani leo, sawa na maneno aliyoyanukulu sahaba mtukufu wa Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie.
Simu za mkononi ni riski. Simu za mkononi ni neema. Simu ya mkononi ni kisu chenye ncha kali yenye sumu, kinaweza kikakudhuru. Na ubaya wa simu ya mkononi si tu kama inakudhuru katika mahusiano yako na mume wako au na mke wako, bali simu ya mkononi yaweza ikakutupa motoni. Allah atuhifadhi.
Si rahisi ndugu zangu waheshimiwa hawa kwa muda mmoja, sawa na vyeo ambao Mungu aliwapa na majukumu ambayo Mungu aliwapa, kuwakusanya na kuwaona sehemu moja kama hivi. Kwa kweli mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ambayo katugawia siku ya leo, atugawie vile vile peponi iwe zawadi yetu sisi kuingia.
Hii daku daku kwa mchana daku, sio kaka yako, sio nani. Kuna usalama kwenye hiyo daku? Haya yote ni matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziona nia zetu. Tabia za kukaa tuna mchana mchana daku na hawa mabinti, kwanza tuzihame, tujiandae. Ramadhani iwe Ramadhani nzuri.
Waheshimiwa, fursa tamu siku ya leo kupitia baraza lenu kuu la maimamu nchini Burundi, chini ya kimvuli cha jamii ya Kiislamu nchini Burundi COMIBU, iliweza kutengenezwa siku nzuri kama hii siku ya leo kwa ajili ya mkusanyiko kama huyu, na hata kufikiria kumleta mgeni mzuri ambaye aweza kuchangia nasi changamoto kubwa na kulionesha taifa la Burundi kama Waislamu kwa leo wako kwenye taifa lao wakiutangazia ulimwengu furaha ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah tuzawadie tuudiriki.
Pia tukiwashukuru, tukizidi kushukuru baraza hili la maimamu kwa kutuletea wageni wetu Sheikh Kipozeo, ambao ni kipozeo kweli, mtakapomsikia mtasikia arahuza imitima y'abantu. Murantunga ndaza ndagacishamwe murabizi. Tunaweza tukasema pia Sheikh Songoro ambao ni ndugu yetu, mnajua siku nyingi huwa anatembea Asia, atembea East Africa Community, hata Amerika niliona amefika kule min ajili ya dawa ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Allah mtilie wepesi katika maisha yake yote.
Bila shaka ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafadhilisha mitume akawafanya kuwa bora kuliko viumbe wengine. Wa khalaqa al-amakina wakhtara minha al-masajid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba sehemu nyingi katika ardhi, kuna sehemu tofauti, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliifanya misikiti kuwa sehemu bora kuliko sehemu zinginezo. Wa khalaqa ash-shuhura wakhtara minha shahra Ramadan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiumba miezi 12, alafu akaufanya mwezi mtukufu wa Ramadhan akaufanya kuwa bora kuliko miezi mingine. Anasema Rabbul Izzati wal Jalal katika Suratul Qasas aya ya 68, anasema ya kwamba rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar Ma kana lahumul khiyara subhanahu wa ta'ala amma
Alikuwa mzee mwingine kipenzi chako sana na mwenyeji wako katika safari zile umezifanya mwanzo hapa Bujumbura, Sheikh Yusuf Mahmudu, na yeye alikwishafishwa. Hii inatupa picha kuona Sheikh Kipozeo wamempokea, sio wale ambao walimpokea kule, hawapo. Ni dalili ya kuwa na sisi tuko nyuma yao tunakwenda, tuko nyuma yao tunakwenda. Waislamu, Ramadhani hii inakuja, si wakati wa kulala, ni wakati wa kutumika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kulala, tutalala sana, tutalala sana kule ndugu zetu wapo, tutalala sana mpaka mbavu zinatoka wadudu kwa kulala.
Sapoti tu kuhusiana na mambo ya kula daku na futari, futari na daku. Futari inajulikana, au ma yudkhalu fi fami saim, ni kitu cha kwanza kinachoingizwa katika kinywa cha mfungaji, ndiyo futari. Futari sio mavyakula ya kujaza tumbo, inajulikana na inatakiwa ifanywe haraka, watu wafanye haraka ya kufuturu maadamu wanataka kheri kwa Mwenyezi Mungu. Na vile vile akatukumbushia kuhusu habari ya kula daku. Kula daku, watu wengine wamezoea kula saa 4 za usiku au saa 3 baada salati al-isha mubasharatan, anakula daku yake. Hii sio daku aloisema Mtume hii. Wewe unakula tu, lakini sio daku. Daku haiwezi kuwa saa 3 usiku. Daku usiku sana, Sheikh. Na sio lazima kujaza tumbo pia, hata kama ikiwa glasi moja ya maziwa, au hata kama ikiwa tende punje 3, hata kama ikiwa ni chai kikombe kimoja, lakini daku ule usiku sana.
Na amesema kweli aliyesema yaumu surur kasir, asili ya jambo lizuri au siku iliyokuwa nzuri zaidi kwa mazuri yanayopatikana kwa uzuri wa hiyo siku, mazuri huwa hayadumu, na siku nzuri huwa yanaonekana kwa uzuri wake kama kwamba ni muda mfinyu.
Msifikirie Mwenyezi Mungu ameghafilika, msidhani, nendeni mkampokee shaitanu rajimu, lakini msidhani kama Allah ameghafilika. Siyo sifa yake Allah, wala hawezi kughafilika Allah, ajaghafilika Allah, ambaye Mwenyezi Mungu amewachukua watu wazima akawapindisha sura zao na mikono na miguu kwa maradhi ya presha. Walikuwa na majina yao mazuri, wamo ndani wamekaa, hawana lugha tena ya kusema, hawana sauti za kutoa, na wengine konda zinawatoka. Waja wa Allah, ajaghafilika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa amewaweka ndugu zenu mahospitalini, wanasaidiwa pumzi na binadamu wenzao wenye kudai sisi tunavijua, sisi ndo wajuzi. Ajaghafilika Allah kama amewafuga binadamu mahospitalini, hawatoki, miguu iko juu, hajaghafilika.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. A'adda lidh-dhalimina nara wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at masira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus sa'imina wal qa'imina wal mu'takifin wahdahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu الهادي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الكرام وأصحابه الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. Jina lako Allah ninaanzia. Arrahmanu ni sifa yako muumba wetu, Arrahimu inakustahiki daima. Ushukuriwe Mwenyezi Mungu, nasi tunakushukuru muumba wetu, Mola wetu. Umeandaa kwa madhalimu moto uliokuwa mkali, na utapowachoma watakulilia, Kelele zao motoni wakisema Allah tuna kiu, utakuwa ukiwayayusha sura zao kwa moto wa Jahannama, na ndiyo itakuwa mafikio ya wale kukosea Allah tabaraka wa taala. Ninatangaza imani Allah, narudi kuwahakikishia waja wako duniani Mwenyezi Mungu, nawaambia tena, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa ni wewe Allah muweza wa yote, ufalme ni wa kwako, haustahiki kushirikishwa na chochote, hukuzaa, hukuzaliwa, hufanani na lolote lile. Ninaitangaza imani kutoka kwako Allah, nawaambia waja wako Muhammadi ni mtume wako na ni mja wako. Rehma zako Allah ziende pale alipolala huyu mtumishi wako Mtume Muhammadi na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Allah tusamee madhambi yetu. Allah warehemu wenzetu ambao umewaweka ndani ya makaburi, wape msamaha wako katika Ijumaa ya leo. Allah tupe mema duniani na akhera. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, uwe nami katika khutba yetu ya leo. Ujumbe mzito sana anazungumza Mwenyezi Mungu, anasema wala tahsabanna Allaha ghafila amma ya'malu adh-dhalimuna innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Huyu ndio ujumbe wa leo waja wa Allah. Uwe nami katika muda wa nusu saa uyasikilize yale aliyoyakadiria Mwenyezi Mungu katika khutba yetu hii ya leo ya kuagana na mwezi mzuri, mwezi mtakatifu, mwezi uliokupendeni mapenzi yakaonekana dunia nzuri nzima ikayaona mapenzi hayo. Anasema Allah, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu dhalimuna. Waislamu mlioidiriki Ijumaa ya leo duniani mkamuabudu Allah, mmekaa na Mwenyezi Mungu na Ramadhani yake ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani, na sasa muda mfupi atairuhusu Ramadhani kuondoka na kuelekea kule alipoitayarishia kwa kibao kikubwa cha 2019. Kisha atamfungua adui yenu mnayempenda Shaitanu rajimu. Anasema Allah, la tahsabanna Allaha ghafila amma ya'malu dhalimuna, msifikirie Mwenyezi Mungu ameghafilika, msidhani, nendeni mkampokee shaitanu rajimu, lakini msidhani kama Allah ameghafilika. Siyo sifa yake Allah, wala hawezi kughafilika Allah, ajaghafilika Allah ambaye Mwenyezi Mungu amewachukua watu wazima akawapindisha sura zao na mikono na miguu kwa maradhi ya presha. Walikuwa na majina yao mazuri, wamo ndani wamekaa, hawana lugha tena ya kusema, hawana sauti za kutoa, na wengine konda zinawatoka. Waja wa Allah, ajaghafilika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa amewaweka ndugu zenu mahospitalini wanasaidiwa pumzi na binadamu wenzao wenye kudai sisi tunavijua, sisi ndo wajuzi. Ajaghafilika Allah kama amewafuga binadamu mahospitalini, hawatoki, miguu iko juu. Hajaghafilika, anakataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajaghafilika kama jeneza ziko zinapishana Waislamu kwa watu na majina yao kwa mitaa tofauti. Hii ni Buyenzi wanakwenda, hii ni Kibenga jeneza zinapelekwa, hii ni Kinindo jeneza zinapelekwa, hii ni Rohero Allah anawapeleka, hii ni Bujumbura, hii ni Burundi, huyu ni ulimwengu, zinapishana jeneza. Jina la huyu Mama wa kilo mwenye utajiri wake, nyumba yenye heshima. Allah anamuita hajaghafilika, anamwambia njoo. Huyu baba mwenye kufahamika, ndege aruka usiku na mchana, anamwambia njoo. Huyu pete za kanali na meja, jina lake liliko juu. Mungu anamwambia haulali duniani, njoo ukae kaburini. Huyu Marekani kwenye ikulu wamevaa makoti, wamevaa makoti, menyeja mbalimbali, linaingia la mmoja kati yao, machozi yanatoka, ajaghafilika Allah. Kijana wetu Waislamu ndani ya uwanja, kijana mwenzenu kwenye uwanja wa mpira anasubiriwa kutetea timu ya kitaifa, timu ya taifa. Huzuni kwa taifa, huzuni kwa Waislamu, huzuni kwa serikali, huzuni kwa shirika la mipira. Allah anamwambia we hautoshiriki. Ajaghafilika Allah, ajaghafilika. Unapanda Ethiopian kila wakati unakwenda, Allah anasema akughafilika. Rubani Muislamu atarajiwa kudiriki Ramadhani mwaka huyu, kijana mdogo kwa bismillahi majria anaielekeza kwenye laini yake, anaruhusiwa kuirusha akisubiriwa na ndugu zake. Hajaghafilika Allah, hajafika rubani, hajawafikisha abiria hadi leo. Allah amewachukua, amewapeleka kwake Rabbul Izza wal Jalali. Huyu hachezewi. Kimbunga Mozambike anawambia mtalala nje, mtakaa nje, mtasaidiwa na mataifa. Wama Allahu bighafilin amma ya'malun, wama Allahu bighafilin amma ya'maluna. Aghafiliki Allah kwa yale yanayowazunguka waja. Ikiwa kakunyang'anya mume, umebaki wewe eda, anakwambia sijaghafilika. Ajaghafilika. Kakunyang'anya mke wako wewe, wapi utampata mwingine kama yule? Kakunyang'anya baba na mama, ajaghafilika. Makaburini kumejaa, akughafilika Allah. Allam, Allam, mwanachuoni Waislamu wa taifa hili kabla Ramadhani haijadiriki. Mitandao inarushiana asubuhi, kila aliona alisisimka. Allam, mwanachuoni mcha Mungu, athari ya taifa hili Waislamu, kigogo katika watu wamemtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi uwanja wa Mina ananitoa kwenye hema, ananambia njoo, kuna ya mwisho nitakwambia. Ndiyo aliyenipa neno, ananambia shekhe, hapa pananuka, Shekhe Abdu, hapa pananuka duniani. Nenda ukamwombe Mungu kwenye hema, nenda ukamwambie Allah.